Kwa hivyo tunafunga geti kubwa, tunawacha kamlango kadogo. Heshima ni kitu mzuri, muonyeshe uadilifu. Chakula ni kitu. Mchele leta huku. Leta sufuria moja ya mchele ukuje huku. Wewe mfungie.
Na tunatumaini matajiri watachukua nafasi hii kuimplement hii directive ya rais haraka iwezekanavyo, kwa sababu wengi huchukua nafasi ya kuchelewa chelewa, wengine wanasema haijakuwa gazetted. Rais akishatoa direction, akishatoa directive, hakuna mambo ya kusema mpaka iwe gazetted kwanza ndio iwe sheria. Directive ya rais ni sheria peke yake binafsi. So na tunahimidi, na mimi nataka kutoa tangazo muhimu kwa matajiri wote ambao wanahusika na nyongeza hiyo, wahakikishe wafanyikazi wapata nyongeza yao ya 18%. Najua si wafanyikazi wengi watapata hiyo 18%, ni wale walio chini ya minimums ambao hawana collective bargaining agreement. Wafanyikazi wengi ambao wako katika vyama vya wafanyikazi, mishahara yao inakuwa negotiated na vyama na mishahara yao iko juu, hata percent hiyo haitawafikia. Lakini wale ambao wanafanya kwa maduka ya Wahindi na kwa Afrika wenzetu, mahali ambapo hakuna CBA, lazima na maids katika manyumba, lazima hiyo nyongeza itawafaidi na kuwasaidia kuinua minimum zao. So matajiri wasifanye mchezo kwa kusema kwamba oh, hii haiwezekani. Wengine wanatoa sababu kusema kwamba oh, Kenya is expensive, maisha ni ya kuendesha kazi, biashara ni ngumu. Matajiri wafanye vile inavyotakikana na sheria. Tutoa mwito kwa rais kwamba idara yetu ya leba haina wafanyikazi wa kutosha. Wale ambao wako senior labor officers wako kule kama labor commissioner, deputy labor commissioner, chief industrial relations officer na wengine wana retire mwaka huu, na labor inakwenda bakia skeleton ambayo haiwezi kufanya kazi. Ndio sababu hakuna labor inspectors ambao wanaweza kwenda kwa industry kucheck mambo ya mishahara ya wafanyikazi. Ndio sababu Wahindi hata wasipo implement ile CBA mahali hakuna usipo implement wage mahali ambapo hakuna CBA, hakuna mtu anajua, kwa sababu labor officer wafike kule na hatuna labor officer kuweza kufanya kazi hiyo. Serikali ihakikishe kwamba labor officer imepata pesa za kutosha, waajiri labor officers wawe trained wa kuchukua nafasi za wale ambao wanaondoka sasa, ili nchi hii iwe stable. Sababu tusipokuwa na labor officers wa kusaidia katika viwanda, stability haitaweza kupatikana. Nataka stability ipatikane, uchumi uendelee. Tutatoa mwito kwa wafanyikazi wale ambao watakuwa hawajapata nyongeza zao kufikia mwisho wa mwezi wa Juni, watuletee habari mara moja iwezekanavyo. Walete habari kwa vyama vyetu, na wale ambao wako kwa chama walete kwa COTU, na tutawashughulikia haraka iwezekanavyo, ili tuhakikishe kila mtu amefaidika kutokana na nyongeza hiyo ya rais ambayo imetolewa juzi. Waliendesha nomination kwa njia mbaya ambayo imefanya watu wale ambao watu wanataka kuwachagua hawakuchaguliwa, waliweza kuwa rigged out na watu wasiofaa wakapata vyeti vya kusoma katika vyama. Ndio naona mwaka huu kwamba watu ambao wamekwenda kwa wanataka kusoma independent wako wengi, wako zaidi ya karibu 2,000 na kitu. Na mimi natoa mwito kwa IEBC ihakikishe kwamba mtu ambaye anataka nafasi ya kusimama, awe ni MCA, awe ni mjumbe, awe ni governor, wapewe nafasi yao, wapewe nafasi. IEBC ihakikishe kwamba imeajiri pia makarani wa kutosha, watoe vyeti kwa watu wasimame, ili mtu apate nafasi yake katika society. Nchi yetu ni nchi ambayo iko demokrasi, na demokrasia hii tunataka ifanye kazi vile katiba inavyosema. So IEBC saidia watu kabisa, hatutaki hata mtu mmoja azuiliwe nje. Na pia wanapokuja kusimama uchaguzi, tunataka kuwa na fair play, kusikuwe na mambo ya hooliganism katika elections. Watu wafanye siasa, mtu auze sera zake, au ni mjumbe au ni MCA au ni governor, wauze sera zao na watu waangalie sera za kiongozi ambao watakaomchagua. Kiongozi asijilazimishe kwa watu, na watu wasilazimishe wengine kwa kiongozi. Watu wachague kiongozi kufuatana na sera zake.
Walisema tutabarikiwa, walisema
Walisema tutainuliwa,
walisema tutainuliwa, walisema.
Ametupigania Mungu wetu, Mungu wetu ametubariki.